Historia itaandikwa upya katika mji wa Lwangwa na Kabula kwa kutokuwa na shida ya maji. Maji yataanza kutoka lini hapa?
Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuahidi kwamba baada ya wiki moja, lakini naamini kuanzia Jumatatu mambo ya maji Ruangwa itakuwa ni historia. Kwa sasa hivi
Hebu rudia hapo, weka vizuri maiki.
baada ya wiki moja swala la maji mji wa Ruangwa itakuwa ni historia.
Ehe.
Kwa sasa hivi ndio mkuu.
Una uhakika eh?
Kwa sasa hivi ninavyozungumza, wanaotumia tenki la Kitungwa pale juu nilipigiwa simu kwamba lina mafuriko.
Eh. Ehe. Lina mafuriko. Hebu rudia hapo tena, hawajasikia watu.
Ndio. Yaani nilipigiwa simu kwamba tenki la Kitungwa maji yanaharibu barabara.
Eh. Haya, Kitungwa mpo? Tenki lina mafuriko kweli sio kweli? Makofi mengi sana kwa RUWASA sasa. Ehe.
Kwa hiyo mheshimiwa,
Huo ni mradi upi wa Mano?
wa Sabilo, inaitwa Sabilo.
Eh, si ndio wa Mano, unaanzia Mano.
Yes, ndio.
Maanake changamoto iliyopo ni ule mradi uliotoka.
Kanyerere kuja.
Haya, tuambie kwa nini imechukua muda mrefu Kanyerere ili wananchi waelewe.
Changamoto kubwa ni kuchimba mitaro na kuunganisha yale mabomba. Ila mpaka leo kwa sasa hivi kazi ya mabomba ishakamilika.
Ehe.
Ndio wafungulie maji, kwa wafungulie maji kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwenye tenki. Kwa hiyo nami ndio.
Kwa hiyo imeshaanza kuingia kwenye tenki.
Na mimi kuanzia kesho ndio kwa historia mji wa Ruangwa mambo ya maji.
Okay. Eh.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, naomba tu kwamba niwaambie ndugu zangu watu wa Ruangwa.
Eh.
Sasa hivi huduma ya maji tunapenda kila mtu awe na maji majumbani, wasiteke kwa jirani.
Aha.
Kwa sababu ukitaka kwa jirani na choo cha kuflash itakuwa changamoto. Kwa hiyo huu ni mji unaokua.
Aha.
Kwa hiyo mimi kuanzia baada ya wiki moja, Mheshimiwa Mbunge, natamani kila mtu awe na maji majumbani. Kwa hiyo maji yapo ya kutosheleza ya kutosha.
Ndugu zangu wana Lwangwa, wana Kabula, swala la maji ninalifahamu vizuri sana kwa hapa Lwangwa, kwa sababu nimelisimamia kwa muda mrefu kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani wenu wote, kata ya Lwangwa, kata ya Kabula na mwenyekiti wa halmashauri. Miundombinu ya maji ya hapa ilikuwa ya miaka mingi, mtakumbuka tangu mwaka 1968 ndio miundombinu ya mji wa Lwangwa. Kwanza haukuwa mji kipindi hicho, si ndio? Eh? Sasa kilichosababisha maji yapungue, na kuna kipindi fulani nilisikia kama wiki mbili zilizopita mlikuwa na hali mbaya sana maji hapa. Lakini changamoto namba moja iliyosababisha maji yapungue ni pamoja na ujenzi wa barabara inayoendelea. Barabara hii mabomba mengi sana yalikatwa. Barabara tunahitaji, maji tunahitaji. Hatua ambayo tumefikia sasa hivi ya barabara lami, hakutakuwa tena na kukata mabomba kwa sababu tayari chini tumeshapitisha nini? Mabomba. Kwa juu yake tunaendelea na kifusi, hatimaye tuweke lami. Maanake bado kama lea moja hivi mbili iliyoweke lami kabisa. Sawa sawa. Kwa wakati wanafukua ile mwanzoni, ndio maana maji ilikuwa shida. Mlikuwa mnatumia tu maji ya kutoka wapi? Mano, Isabelo. Lakini sasa na mimi nimeshuhudia na nimeenda kuangalia hadi kwenye chanzo. Na hata hivi ninavyosema, kwa sababu mimi nalala Mpata. Jana nimepita usiku saa 2 saa 3, mafundi bado wako site. Mafundi wapo site kwenye tenki pale. Kwa hiyo injinia ametuahidi na mimi nataka niwaahidi, wala msianze kumdai injinia, mnidai mimi. Kama Kandete maji pia ilikuwa na shida kubwa, sasa hivi yanatoka na napasua mabomba. Tunaanza kama ambavyo umesikia kwamba kuna tenki ambalo limefurika huko. Sasa historia itaenda kuandikwa ndani ya wiki hili tunalolianza. Maji kata ya Lwangwa, kata ya Kabula yanakwenda kutoka masaa 24. Ni kazi yako wewe mwananchi sasa kuhakikisha unavuta nyumbani kwako, usigongee kwa jirani, maana maji yatakuwa ni mengi. Na kule kwenye chanzo kule tumetengeneza vyanzo viwili. Chanzo cha kwanza chenyewe kilikuwa kina maji mengi, lakini walichukulia chini kidogo. Kwa hiyo level ya chini kuja mpaka kwenye tenki, mpaka nafika kwenye tenki, yapande milima yashuke, maji yalikuwa yanaingia kidogo, yanaingia maji kidogo au machache kwenye tenki. Safari hii tumejenga chanzo juu zaidi, kwa maana kwamba kwenye chanzo kuko juu zaidi kuliko tenki letu la hapa Mano. Kwa maji yanaingia kwa mserereko, na hili tenki lina lita ama linabeba lita 500,000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tuna hakika kwanza kwamba vile vyanzo viwili vitakavyoingiza maji kwenye tenki hili yatakuwa ni maji mengi, na tayari imeshafungulia. Kitakachofuata ni maeneo ya nyumbani mwetu au nyumbani mwenu.
Busokelo oye! Busokelo oye! Tukifanya mkutano mwingine tena, naamini hatutakuwa na maswali ya maji, ila tutakuwa na maswali ya mabomba yangu yamepasuka kwa sababu ya presha ya maji. Ninaamini hayo. Haya, mtu wa maji tunakushukuru.